Baada ya mdada Mange Kimambi kupotea kwa muda mrefu sana katika social media, tunafahamu Mange Kimambi ni moja kati ya paparazzi ambaye huwa kila mtu jamani anamfuatilia zaidi, na amekuwa ni moja kati ya mwanadada ambaye ameteka umati mkubwa wa watu, nikimaanisha kwamba kila mmoja anatamani sana kujua mdada huyu kafanya nini, imekuwaje na vitu vingine vingi kama hivyo hapo. Na moja kati ya story ambayo sasa hivi inaendelea sana katika mitandao ya kijamii ni kurejea kwa mwanadada huyu Mange Kimambi ambaye ameanzisha tena kinomanoma na sasa hivi amekuja kimtindo mwingine sana. Anakuwa na bezi zaidi kwenye mambo ya kuendelea kuchokonoa watu kama ilivyo kawaida yake, lakini kimtindo huu hapa amekuja ana akaunti mbili sasa hivi mdada huyu Mange Kimambi. Na leo mimi nimekudondoshea story ambayo inamuhusu yeye hapo Mange Kimambi pamoja na Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, huku katikati akimjumuisha Alikiba King Music ya iko mumo ndani katika story hii ambayo mimi nimekudondoshea. Mdada Mange Kimambi sasa hivi yeye hapo bana yupo tu akihakikisha kabisa kwamba anazidi kutafuta wale ambao ni wafuasi wa Harmonize. Moja kati ya mdada ambaye alikuwa anamsupport sana Harmonize kipindi alivyoweza kutoa Never Give Up na stories zikaanza ya kwamba Harmonize ameanza kufanya ngoma kali sana na ameanza kufanya vizuri, amekuwa mbunifu kuliko Diamond Platnumz na ule wimbo ukahit kinoma noma, story yake nzima alikuwa ni mdada Mange Kimambi. Alihakikisha kabisa kwamba anaandika na anashindwa kuzuia hisia zake na akaandika kile ambacho anajifeel kwa Harmonize, mkaka mzima huyo Konde Boy. Kwa hiyo mdada Mange Kimambi akafunguka kipindi kile ambacho watu wengi sana walikuwa wanamsifia sana Konde Boy, akiwemo pia mdada Zamaradi pamoja na Wemasepetu, wakamsifia sana kipindi kile, wakampa mashavu, wakamwambia yes you can do it more than Diamond Platnumz, yani you are the best, na kumwambia maneno mengine mengi. Ile Mange Kimambi akafunguka tu kitu kidogo. Ndio maana sometimes tunasema ni kweli mdada Mange Kimambi ni moja kati ya paparazi na mdada ambaye huwa anapenda sana kuchokonoa mambo ya watu, lakini pia ni moja kati ya mdada ambaye akiongea kitu kinatokea. Yani yeye akitoa tu tetesi ama fununu, basi huwa zina happen kabisa, zinakuwa reality. Watu wakishindwa kuelewa mdada huyu anapataga wapi story zote hizi, na ukizingatia yuko mbali kabisa na hapa Bongo, yuko nje ya TZ, lakini anajua yote ambayo yatajiri na ambayo sasa hivi yanaendelea, ukiachilia mbali yeye kutokuwepo hapa TZ. Alifunguka kipindi ambacho Harmonize ameweza kutoa ile ngoma ya Never Give Up ikahit kinoma noma, kila mmoja akafurahia nyimbo ambayo ameitengeneza Harmonize na ubunifu aliotumia kule ndani, wakimwambia yes you can do it, umefanya kitu kizuri sana. Na kama tunavyofahamu watu wanapenda sana vitu vile vya kiuhalisia, yani utoe nyimbo ambayo ina maudhui mazuri na mashairi yake yanaeleweka, vina vimepangiliwa na imekaa mtindo ambao unaeleweka. Sasa ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambayo ilinukisha kinomanoma. Mdada Mange akafunguka kipindi kile, akaamua kabisa kuonyesha hisia zake hadharani, akamwandikia kabisa Harmonize, yani jinsi ambavyo anafeel yeye anachokifanya sasa hivi ni good, na akazungumza hivi ya kwamba Harmonize atakuja kuwa mmoja kati ya mwanamuziki ambaye atashindanishwa kwa ukubwa sana na mkaka Diamond Platnumz, lakini watu walikataa na wakakana kabisa. Sasa baada ya Mange Kimambi kufunguka vile, ilikaa tu kidogo kama mwezi mmoja, mdada yule pale akaweza kutoka kabisa kwenye mitandao ya kijamii, na yeye mwenyewe alitoa kabisa kauli akasema sasa hivi atakuwa yuko out of social media, hatakuwa online kwa kipindi kirefu sana, na ni kweli akuwepo, lakini sasa amerejea na amerudi kivingine vingine, amerudi na msimamo ule ule wa kuendelea kumkubali Harmonize no matter what happening. Ila mdada huyu tushamzoea, kuna wakati anaweza akawa anamsifia Chibu, lakini kuna wakati huwa pia anamponda kinomanoma, lakini sasa hivi amsifii wala afanyi nini, yuko upande wa Harmonize. Ameonyesha kumkubali sana Harmonize mpaka akasema sasa hivi timu ambayo inaongezeka kwa kasi kwenda kumshinda Diamond Platnumz Simba Chibu ni timu ambayo imembeba Harmonize, yani watu ambao wanamfollow sasa hivi Harmonize ameanza kupata wafuasi wakubwa sana, na imekuwa kama utimu wa Harmonize na Diamond Platnumz unafukia kabisa kuwepo kwa King Kiba, yani King anakuwa anapotea, yule Alikiba anakuwa hajulikani tena, na kama design fulani hivi ushindani wa Harmonize na Diamond unaanza kumfukia na kumpoteza kabisa Alikiba katika industry ya music. Hivyo mdada huyo hapa akafunguka mengi sana. Kwanza kabisa akarudi akauliza, jamani, kwa mafansi vipi? Kwanza mtu ambaye yuko timu Harmonize anajua kitu anachokifanya, Ndivyo akafunguka mdada Mange Kimambi na kuzungumza jinsi ambavyo sasa hivi Harmonize ana haswa anatengeneza madili manene, na pia vile vile kama yuko katika upande huu wa Chama cha Mapinduzi kukubalika vizuri sana na rais wa nchi Dr. John Pombe Magufuli, basi Harmonize ni moja kati ya mtu ambaye atakuja kuwa na timu kubwa sana, na akasema ya kwamba wale ambao wanamponda Harmonize na kumwambia kabisa ya kwamba eti ni kwa muda tu, hizi pesa zitaisha, kesho kutwa atarudi alikotoka, atamkumbuka Diamond Platnumz. Mdada Mange Kimambi amekaa nayo yote, akasema hayo ni maneno tu, hapana, haiwezi tokea kitu kama hicho. Harmonize alikuwa anatumika sana pale WCB na akidai kabisa ya kwamba kipindi Harmonize alikuwa yuko WCB alikuwa anatengeneza pesa ndefu sana, lakini ilikuwa inatumika kwa matumizi ya pale, alikuwa apati chapaa ambayo alikuwa anaipata. Lakini alivyokuja mdada Sara akaonyesha ujasiri, akaamua kumtoa kabisa kule kwenye kile kifungo, akaamua huyu mkaka bana, pesa anazotengeneza ni ndefu, lakini zote zinaishia kwenye lebo ya WCB. Kwa nini nisimtoe tu tukaanzishe management yetu, tuendelee kujimanage peke yetu, maana baby babangu anatengeneza pesa ndefu. Na ni uhalisia. Moja kati ya mwanamuziki ambaye alikuwepo kwenye lebo ya WCB, tunamzungumzia Harmonize, ni moja kati ya msanii ambaye alikuwa anaingiza pesa ndefu sana pale lebo ile ya WCB, ukiachilia mbali Diamond Platnumz. Ni kawaida yake ku make money, ana make money kwa sababu zinaingia kupitia jina lake, lakini pia Harmonize alikuwa anaingiza pia mkwanja mrefu kwa idea na ubunifu na vitu vingine. Pia alikuwa ni mtii, ni mkaka ambaye ni msikivu. Hilo ni moja kati ya kitu ambacho amesifiwa na watu wengi zaidi. Kwa hiyo Mange Kimambi akafunguka zaidi akasema ndicho kitu haswa ambacho anampongeza sana Harmonize, kujitambua na kujijua kabisa ya kwamba pale katika lebo ya WCB alikuwa anahitajika tu kuondoka, kwani alikuwa ameshaanza kuingiza pesa na ile pesa isingemletea manufaa yoyote. Mwisho wa siku ingeishia tu kuridhisha wale ambao wako kwenye ile lebo na kuwaletea watu wengine, lakini yeye kuondoka pale, basi ameamua kabisa kufanya watu waendelee kuhaso na waendelee kutoboa kinomanoma. Pia vile vile akafunguka na kuongelea mafanikio ya Harmonize baada ya yeye kuondoka katika lebo ya WCB. Fununu tu zilivyoanza kusambaa kwamba sasa hivi bana Harmonize ameondoka WCB, ni moja kati ya story ambayo aliweza kuweka kwa wazazi wake, kuwanunulia magari wote wawili, magari ambayo ni ya pesa ndefu sana, akaweza kuwazawadia wazazi wake magari. Ndiyo fununu ilianzia hapo ya kwamba Harmonize kwa pesa hizi ndefu inaonyesha kabisa kwamba sasa hivi anamiliki pesa yake mkononi na ameanza kujimanage mwenyewe. Ndio moja kati ya mafanikio ambayo Harmonize alianza kuonyesha watu ya kwamba alikuwa anatengenezaga pesa ndefu, lakini ilikuwa inaishia kwenye lebo ya WCB, lakini sasa hivi ameamua kujimanage peke yake. Kwa hiyo pesa na mafanikio yalianza kuonekana kuanzia alivyoanza kuonyesha kwamba anataka kuwatengenezea kitu wazazi wake kwa muda mrefu, lakini sasa hivi opportunity imekuja kwa sababu hayuko tena chini ya lebo ile pale. Moja kati ya hatua aliyoipiga ni kumzawadia kabisa baba na mama yake heshima ile pale, jamani, akawapatia usafiri wasiteseke tena kuchomwa na jua na foleni za jiji la Dar es Salaam. Pia vile vile baada ya hapo akahakikisha kabisa kwamba anaanzisha sasa vitu vyake, akaanza kujipendezesha, kumpendezesha bibi mama yake, na akahakikisha kabisa kwamba anatengeneza vitu vizuri, na ndo akaanza sasa kuweka management yake, na management hiyo inasimamiwa na mdada kabisa Mjerumani anayejiwakilisha hivyo kwa 255, akihakikisha kabisa kwamba kila anachokifanya Harmonize basi kinakuwa ni kitu ambacho kimekaa mkao alafu kimekaa poa. Story ambayo tena imeweza kushangaza wengi juu ya Mange Kimambi kufunguka, kushindwa kujizuia, kuonyesha utimu wake kwa mkaka Harmonize tu, na akaonyesha kabisa ni jinsi gani ambavyo sasa hivi na yeye anampiga kabali Diamond Platnumz na muondoa kabisa katika listi yake, yani akiwa kabisa si mshabiki tena sana wa Diamond Platnumz. Sasa hivi kila mmoja anaanza sasa kuondoka na kumfuata ama kuwa mfuasi wa Harmonize. Tumeanza na mdada ambaye ni paparazi mzuri sana, Mange Kimambi, mwanadada ambaye huwa akianza bana kukinukisha Instagram utaelewa tu, yani huwa achoki kulianzisha ilo sebeni hapo katika Instagram. Anakuwa pia ni moja kati ya madhahausi ukiachilia mbali Zari the Boss Lady, ila huwa wakikutana bana wanakinukisha kinoma noma, lakini sasa hivi ameamua kufunguka hayo na kuonyesha kabisa ni jinsi gani ambavyo ana feel kwa Harmonize na kuona ni kitu kizuri anafanya. Akafunguka na kuzungumzia mafanikio ya Harmonize kwa sasa hivi, kuanzia aondoke katika ile lebo. Lebo ilikuwa inambania sana, lakini sasa hivi ameamua kujimanage, anaingiza pesa ndefu, yani do ni hatari. Na akasema kabisa ya kwamba ushindani wa Harmonize na Diamond Platnumz unaua kabisa sauti ya Alikiba, yani kuwepo kwa Alikiba kutapotea kwa sababu ya Harmonize, maana ndiye amekuja tena kuwa mshindani wa Diamond Platnumz. Kwa Alikiba atakuwa design fulani hivi kama kapotea kinoma noma. Neno linarudi pale ya kwamba Harmonize alifunguka na kusema ni kweli ameondoka katika lebo ya WCB, lakini yeye bado ni mwanafamilia wa pale, hawezi kukimbia nyumbani, hawezi kukimbia sehemu ambapo palimpatia yeye angalau akaanza kuona nia yake na ndoto zake zitatimia. Akaakiri kabisa kwamba hatokaa ashindane na Diamond Platnumz. Sasa itakuwaje? Na wakati wafuasi wenyewe wanampa moto ama motisha yeye hapo kushindana na kaka yake ama bosi wake, mtu ambaye alimkubali na kumwonyesha kabisa kwamba hata na yeye anaweza, akiamua bana atatoboa kinomanoma. Vipi, ni kweli atashindana naye ama ataacha tu? Lakini kumbuka mafansi ndo kila kitu, siku zote mafansi wako ndio familia yako. Ataacha mafansi wapotee ama ataamua tu kushindana na bosi wake? Kwani wote si wanatengeneza pesa, alafu wakikutana kama dili ni refu watagawana tu kwa shilingi ngapi? Ama vile vile ataamua tu kumwachia bro aendelee kutengeneza pesa alafu yatulia afe na njaa? Sidhani. Hamna mtu hata mmoja ambaye anakubali kurudi kule kwenye ugali wa chumvi. Sasa hivi ameshaanza kula baga na vitu vingine kama vile, kwa hiyo sidhani kama yuko tayari tena kurudia kwenye ugali wa chumvi. Mimi ni Ania na ukiniita hivyo unakuwa umesound mzuka. Drop comment yako kuhusiana na hii swali nilokudondoshea ya mwanadada Mange Kimambi kufunguka na kuonyesha uhalisia ni jinsi gani sasa hivi hata na yeye yuko upande wa Harmonize, ameanza kumkata Diamond Platnumz Chibu Chibudenga taratibu, yani kumkimbia kinomanoma, na amekuja kwa staili nyingine. Sasa amekuja, tunafahamu moto wa mdada huyu itakuwaje? Drop comment yako uzungumzie lolote juu ya story hii hapa, na kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch nikushukuru sana wewe ambao unazidi kutenga time yako. Yeah, tomorrow is the day again we will meet, alafu nitakudondoshea mastori mengine. Ciao.